Bila shaka Nimrod, umesikia masuala ambayo wakazi wa Laikipia wanayazua hapa, na bila shaka swala kuu hapa limetajwa sana swala la afya, Nimrod.
Naam, asante sana mwenzangu Lincoln. Bila shaka nafikiri kwa manufaa ya watazamaji ni watambulishe wageni ambao wako hapa pamoja nasi ili waweze kujibu haya maswali. Pengine nianze na Bwana John Wakaba ambaye yuko hapa, anawania kiti cha ugavana, ni mgombea huru. Vile vile tunaye Gitonga Kabugi anagombea kiti cha ugavana kupitia NARC Kenya. Yeye alikuwa naibu gavana katika serikali ya kwanza. Kwa hivyo kuna maswali hapa mazito ambayo nafikiri lazima uweze kujibu ili wape imani hawa wananchi kwa nini akupe tena yeye nafasi. Pia vile vile tunaye Bwana John Mwaniki ambaye anawania kiti cha useneta katika chama cha Jubilee katika kaunti hii ya Laikipia. Amewahi pia vile vile kuwa naibu gavana katika serikali ya Mheshimiwa Nderitu Muriithi kama sikukosea. Nafikiri ni maswali mazito mmeweza kusikia, na nafikiri nianze na nyinyi ambao mlikuwa katika nafasi za uongozi katika serikali za kaunti. Tukianza na wewe Bwana Kabugi, maswala kuhusiana na hospitali, maswala yaliyozuliwa na mwenzangu hapa kuhusiana na gharama za kufanya upasuaji tu, na kuna dada pia amezungumzia kituo cha matibabu cha saratani.
Asante sana Nimrod. Kwanza nijitambulishe kabisa, mimi jina ni Gitonga Kabugi ambaye alikuwa naibu wa gavana mwaka wa 2013 mpaka 2017. Niseme kwa haraka kwamba tunashukuru kwamba mko hapa siku ya leo. Ni huzuni kuona kwamba wengine wetu wameamua kwamba hawatakuja, lakini ni sawa tu, tutajaribu hata kujibu maswali zao kwa sababu tunajua ni kwa nini hawako hapa siku ya leo. Kama umevyosikia, kila mtu ambaye amezungumza na kuuliza swali siku ya leo hajaachilia mambo ya afya. Na kwa ukweli Laikipia tumekuwa na shida kubwa zaidi kwa mambo ya afya kutokana na wakati ule gavana ambaye aliyeko saa hii aliwafuta madaktari wote wale consultants, akasema wana gharama kubwa. Na wakati anasema kuna gharama kubwa, yeye mwenyewe tunaarifiwa kwamba aliajiri ma consultants wengine sasa ambao ni private kwake, ambao wanamuadvise, wanaitwa advisors to the governor. Kwa hivyo tunashindwa, anasema upande mmoja hakuna pesa, lakini mwingine anaajiri advisors ambao wanakaa naye kwa ofisi, lakini hatuelewi ni nini anawaeleza wale maadvisor. Lakini kwetu sisi, kwangu mimi binafsi, mimi najua umuhimu wa afya, kwa sababu watu bila afya hawawezi fanya kazi. Walimu bila afya hawawezi funza wanafunzi. Wakulima bila afya hawawezi tenda yale maneno yanahusika ukulima. Kwa hivyo afya ni muhimu sana kwangu na itakuwa juhudi kubwa. Nitaweka bidii zaidi kuhakikisha tumerudisha madaktari na tumerudisha dawa katika hospitali zetu, kwa sababu bila afya hakuna maneno yazaendelea. Na niseme kwa haraka, mambo ya kusema hakuna pesa ya kulipa male madaktari ni uongo mtupu, kwa sababu Laikipia County tunapewa zaidi ya bilioni 6 za kufanya mambo ambazo zinafaa. Kwa manifesto yangu nimeshasema kwamba nitaongeza institutions za hospitali, na nimesema kwamba mahali kunaitwa Makutano karibu na Wiyumiririe tutajenga level 4 hospital moja ingine, na mahali kunaitwa Rumuruti tutaongeza level 4 hospital ingine, ndio tuweze kupunguza yale mambo wananchi wanapitia kutafuta mambo za afya. Kwa hivyo tutaiweka maanani. Asante sana.
Asante sana kwa hayo machache. Bwana Mwaniki, vile vile katika nafasi ambayo umekuwa nayo kama naibu gavana, zungumzia masuala ya viwanja vya michezo, kwa nini kuna matatizo mpaka kufikia sasa, na pia wengi wamezungumzia swala la usalama katika kaunti hii. Kuna kijana mmoja akizungumzia kwamba sehemu hii ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi ni sehemu ambayo inaathirika, imechangia pakubwa katika malumbano kati ya jamii za wafugaji katika sehemu hii.
Asante sana Nimrod na watazamaji wote. Mambo ambayo tukianzia mambo ya usalama kwa mfano, ni ukweli kumekuwa na shida mingi katika pande zile za mpaka wa kaunti jirani, I think ni kaunti ya Samburu na Baringo, lakini ile juhudi tumefanya so far ni kuhakikisha kwamba zile barabara za hiyo area Olmoran, na Githiga huko zimefunguliwa na zile idara ya usalama inaweza fikia katika pale wananchi wameishi ili weza kuwasaidia. Ile tunaonelea ya kwamba ni suluhisho la kudumu ni kwamba zile mashamba ambazo ziko pande ile wenyewe wako na ekari 5, 10 na bado hawajaishi hapo, ile inaweza kuwa ikondeshe back kwa serikali, ile tunaitanga lease back, ndio serikali iweze kufanyia mambo ya production pale, alafu wale wafugaji pia waweze kupata nafasi ya kupata nyasi kwa mpango ambayo inaeleweka. Kwa sasa hivi inakaa kama hizo shamba hazina wenyewe, sasa inakuwa ina kifutio kwa wale wafugaji, lakini zina wenyewe, ni vile tu wao wenyewe hawajakaa hapo. Kwa hivyo hiyo ni suluhu ambayo tumefanya ya in the meantime ya kutengeneza barabara na kuhakikisha kwamba serikali iko katika within kuprovide security. Lakini ya kudumu ni hayo nimesema ya kwamba tuna maono ya kwamba ingekuwa ni vizuri to lease back hizo mashamba kwa serikali, serikali iweze kufanya production. I think nigusie tu kidogo Nimrod, issue ya madaktari. Sasa hivi enyewe kulikuwa na ile kutoelewana na madaktari pale katika muda karibu miaka 3 iliyopita. Sasa hivi naona ile count tuko nayo, tuko na madaktari 130 katika hospitali zetu, na kwa jumla maconsultant ni 25, ambao 21 wako actively kwa kutibu na wale wanne wanashughulika na mambo ya management. Na ninakubaliana na Bwana Irungu, tujaweza kupata pathologist wa kufanya upasuaji wa ile anafanya postmortem, na inabidi sasa anatoka katika kaunti jirani, na hiyo services huwa inalipwa. Ni sijui ni kwa nini unalipa cash instead ya kutumia ile bima ya afya ambayo imewekwa. Inabidi hiyo tuelewane ni kwa nini, kwani shida ilikuwa wapi. Lakini tumefanya bidii kurudisha madaktari, lakini unajua mfanyakazi na mwajiri lazima waelewane kufanya kutendaji kazi. Wakifika pahali wakose kuelewana, kuna ile inaitangwa wanaachana. Na inamaanisha huyo akienda una ruhusa ya kumwajiri mwingine. Kwa hivyo ningetaka pia hata wale wanatafuta viongozi katika nafasi ya kutumika, ni vizuri pia hata kama unavyosema utarudisha madaktari, uelewe ni nini kilichoendelea na kuna nafasi gani, kuna upungufu gani, isiwe tu just ni kusema tu kwa ile misemo ya siasa, ili hali ile mambo iko ndani nataka kwanza kuelewa, alafu ndio uweze kupatiana suluhu. Lakini mimi nakubaliana, ukiangalia katika taifa letu kwa jumla, idadi ya madaktari na wagonjwa haijatosha, na ndio kila siku inakuwa tunahimiza watoto wetu wasome wawe madaktari. Kwa hivyo ingelifaa hizi hospitali zetu zote, na ni 90 sasa, ziwe na madaktari zaidi. Lakini remember kuna resources, una balance na una balance na workload na una balance na availability. Kwa sababu pia naye kupata consultant mmoja hawezi kuwa kila ati ward iko na consultant. Inabidi sasa unaleta mfumo ya consultant anatoka hospitali anazunguka ile ingine, anazunguka ile ingine. Kwa hivyo ni vizuri pia sisi kama viongozi tuwe watu ambao tunaongea mambo ambayo ni realistic na practical. Tusikue tuko emotional, tuko excited, alafu tukifika pale si wewe unajipata uko katika ile shida. Lakini na yote yawezekana. Ile tu ni kukaa chini, kaunti ni yetu, wagonjwa ni wetu, wananchi ni wetu, viongozi ni wetu, rasilimali ni yetu, tuweze kupanga mipango mzuri.
Asante sana, asante sana Bwana Mariki. Nafikiri kabla sijampa nafasi Bwana John Wakaba naye kupata nafasi ya kutoa majibu, pengine ni watambulishe wageni wengine ambao pia wako mbele yetu. Nianze na Bi Purity Gitonga ambaye anawania kiti cha uwakilishi wanawake katika bunge kupitia, ni mgombea huru. Asante sana kwa ujio wako. Pia vile vile tuna Bi Wamae ambaye pia nitakupa nafasi uweze kujitambulisha, na pia tunaye Bwana Mburu Kamau ambaye anawania kiti cha ugavana, mgombea huru katika kaunti ya Laikipia. Nafikiri kwa nyie nitawapa fursa wenzetu waulize maswali ili na nyinyi muweze kusikiza pale tulipofikia, lakini Bwana Wakaba anaarifiwa kwamba tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tukirejea tutakuwa tunajibu yale maswali ambayo baadhi wameuliza.